Matumbo ya wanawake wenye kuzaa, binadamu na wanawake wenye kuzaa, wanyama. Mwenyezi Mungu vilivyomo mle ndani anavijua. Haikusema wayalamu man, anasema wayalamu ma. Lugha ya Kiarabu ni lugha toshelezi, lugha inayojitegemea, lugha iliyobeba. Ikisemwa man ni watu hao. Hiyo hata microscope au hii nini mnaita inaopigwa akina mama inaitwaje? Ultrasound, inajua kwamba mume anakuja mtoto wa kiume. Kwa man. Kwa Mungu akusema man, kasema ma. Manake hata ultrasound haijui ma fil arham, inajua genda tu, adhukur au inath. Lakini ultrasound haina uwezo wa kujua huyu mtoto akizaliwa ataishi siku ngapi, atakula nini, atakuwa nani, atafanya nini, atazaa watoto wangapi, atamuoa nani. Ultrasound haiwezi kujua. Hii ndio kitabu hichi kilivyokolea hichi, watu wanakichezea, hupati kosa humu. Basi anasema waya'lam ma fil arham, mbona ultrasound inajua kama mtoto wa kiume au kike, inaishi hapo hapo. Basi kuna baadhi ya watu wanajua hilo sio kwa ultrasound. Akikutizama tu mwanamke mwenye mimba anajua huyu atazaa mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Mmoja katika hao sisi tumeishi nao tunajua. Yeye anamtizama tu binti hivi akiwa mkewe au binti yake au anajua atazaa mtoto wa kiume kwa kutizama. Ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Wewe mpaka uende hospitali ultrasound si nini, unachelewesha bure bwana, utoe hela. Na ultrasound sasa hivi ghali. Kuna watu wako nyumbani wana ultrasound ya macho yao kwa sababu ya imani zao. Tumewaona sisi wengi ambaye usipate tabu. Mmoja katika hali zangu mimi siku hiyo ghafla uchungu kiki, watu wamekwenda naye hospitali. Mzee mmoja simtaji jina, akasema sio siku yake leo, sio siku yake. Huyu Jumatano ndo atajifungua tena mtoto wa kiume, mrudisheni nyumbani. Hiyo ilikuwa juma ngapi kapelekwa? Jumapili. Tena alisema na muda bwana, Jumatano saa 4 mtoto wangu mimi anakujaga hapa darasani mmoja, huyu atajifungua siku ya Jumatano saa 4 tena mtoto wa kiume. Wapo wewe mpaka uende kwa ultrasound. Mtume anasema itaku firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni mtizamo wa muumini. Muumini anatizama kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupiga fulu hivi pa, afa anakupiga dimu, maana kisha kujua we nani. Hana haja kukuuliza unatoka wapi, unafanya nini, anakuangalia tu. Sasa anakusikilizia unaongopa nini. Msijieleze eleze, watu wanakujueni kabla mjajieleza. Oh, mimi nasema najua wewe unanipiga fiksi tu, unanipiga songi, lakini mimi ninakujua vizuri. Kuna mtu mmoja alienda wala, bwana mimi nataka kuoa nani, nikamwambia unaoa wapi na wapi? Akaambia hiyo ndoa umechelewa sana miaka 3. Miaka 3 uvuki wa 4. Moja imetokea jana, gari imewapita watu pa, ikawa iko mbele. Akaambia dereva, punguza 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 punguza, kuna kifo nakiona hapo mbele, na mimi sitaki kuona watu wanavyokufa. Ndani ya dakika 5 gari imepinduka, jana tu usiku. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bin afa. Leo mimi ndo nakujua. Siku zote unatembea na yule mtu, wewe umjue yeye nani, namchukulia poa.
Sallu ala nabi.
Mchukulie poa. Mungu na watu wake. Wakina nani? Ni wale ibadun futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha annaha laysat lilhayyi fiha watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Na akitokea hivi anakuja kawaida tu. Saa ingine hata maneno yake akisema anakuchekesha mwanzo mpaka mwisho, wewe unacheka, anakuzimua ili usimjue alivyo, maana utamkimbia siku nyingine.
Sababu ushamuongopea ongopea sana, ndo akikaa na kuchekesha chekesha. Tumsaleni Mtume Muhammad.